So turudi kwenye suala lako wewe kama wewe. Sasa hivi umesema mahusiano yako mengi yatakuwa private. Na moja kati ya vitu ambavyo unafikiria nafikiri ni baada ya drama nyingi za mtandao, si ndio? Iliwahi kuathiri muziki wako, mahusiano yako kuwa wazi na aliyekuwa mama, actually alikuwa mpenzi wako ambaye ni mama watoto wako Happy?
Ukiwa una focus na vitu viwili, mahusiano na mziki, alafu mahusiano yenyewe yakiwa na changamoto changamoto yanaweza kuconfuse ukafeli upande mwingine. Kwa hiyo unaweza kuvimudu vyote, lakini kama unafanya mziki na kama mahusiano, lakini yote yanakuwa mahusiano ambayo yako smart, yani hayana vurugu vurugu, vitu kama unaweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo uliwahi kuwa confused?
Lakini ukiwa na mahusiano ambayo yana story kila siku, vita, yanaweza kuconfuse ukashindwa kufanya vizuri mziki. Kwa hiyo mimi kidogo, sio sana, japokuwa mimi sijai kuona kama nimeyumba kwenye mziki kwa sababu ya mahusiano. Lakini kwa sasa naona ni focus sana kwenye mziki kuliko mahusiano, kwa sababu nikiyaendekeza yanaweza kanifelisha kweli kweli.
Yaliwahi kukufelisha?
Hajawahi kunifelisha, lakini yangeelekea kwenye kunifelisha.
Kwa hiyo ukaamua uchague muziki baada ya mahusiano.
Ya, ni muhimu sana mziki kwa sababu mziki ndo maisha yangu.
Mbona nyinyi vijana wadogo mlikuwa mnagombana nini yani?
Du.
Maana unajua mara nyingi watu waliokuwa kwenye ndoa inaeleweka, si ndio? Yule ni meneja yako.
Ya manager.
Manager, nakuomba hapa. Ukae hapa manager, swali moja au hapo. Vijana wako hawa wadogo, binti ule alivyokuwa mrembo, ana baby face, beautiful body, ana mtoto mzuri. Walikuwa wanagombana nini mpaka mwanaume akaona ngoja nichague muziki, mama nenda?
Ushasema wadogo vijana. Kwa kama vijana wanakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu kuna vitu vingi bado hawajavi experience.
Uliwahi kukaa nao wawili ukaongea nao labda? Maana wana mtoto ana miaka 2 na miezi, umesema 8?
Of course
Ya. 9 hivi, 9.
Miezi 9.
tulishakaa tukazungumza sana na hiki kitu mpaka imefikia hapa, huu tukashindwa kuzungumza. Wamekuwa wakiachana achana mara nyingi sana, yaani wakitengana wanakaa pamoja baadaye.
Sogea kwenye mic hapo. Super exclusive, unasikia kwa mbali?
Sisikiki?
Kwa hiyo ni kwamba ni swala ambalo lilikuwa la muda mrefu.
Yes, ni issue muda mrefu. Yaani imeshatokea mara nyingi.
Okay.
Ya, kuna muda wanatengana, wanakaa miezi miwili mitatu, baadaye wanarudiana, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa kwa muda mrefu sana.
Wanarudiana.
Na Beka ndo nafikiri alimtoa kule kwao Arusha, akaja mjini hapo.
Wakawa wanaishi wote.
Yes. Kwa nitoka Beka yuko ya moto.
Mpaka sasa hivi.
Wako na mahusiano, yes. Kwa yeah.
Miaka 8 mingi. Mtoto wao mzuri.
Ndio hivyo, lakini nafikiri
Sasa unavyomwona kijana wako anaweza kuvumilia ndoa kweli? Madogo tu hivyo yamemtoa, anaona ndoa jamani ilivyokuwa na shida.
of course ndoa ina shida, lakini sasa ni kila mtu kuna ile uvumilivu au amekosa uvumilivu. Mmoja kusema mke wangu ana shida hii au mume wangu ana shida hii, nimvumilie niishi naye. Kwa sababu hata wazee ambao wako kwenye ndoa nafikiri kuna changamoto nyingi wanazipitia, lakini kwa sababu ya kuvumiliana ndio maana endelea kuishi mpaka leo.
Sana. Kijana wako sema anajua kuimba.
Of course.
Hongera sana.
Nashukuru.
Lovey Dovey.